Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa amezindua jengo la utawala katika shule ya sekondari Mwandege lililojengwa na kukamilika kupitia fedha za mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mkuranga lililogharimu kiasi cha shilingi milioni 119.9. Bashungwa amezindua jengo hilo Oktoba 23, 2024 wilayani Mkuranga mkoani Pwani, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake maalumu katika mkoa huo ya kukagua utekelezaji na kuzindua miradi ya maendeleo pamoja na kuzungumza na wananchi. Katika hatua nyingine, Waziri Bashungwa amezindua daraja katika barabara ya Mwanambaya Mipeko eneo la bonde la Mto Mzinga lililojengwa na kusimamiwa na wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya barabara na kuwezesha mawasiliano katika kata ya Mipeko, Mwanambaya na Mbande ili kurahisisha shughuli za kiuchumi na huduma za kijamii kwa wilaya ya Mkuranga na Temeke. Bashungwa amepokea ombi la mkuu wa mkoa wa Pwani la kupandisha hadhi barabara ya Vikindu Viazi Sangatini inayounganisha wilaya ya Mkuranga na Kigamboni ili iweze kuhudumiwa na wakala wa barabara TANROADS. Vilevile amemwelekeza kaimu mtendaji mkuu TANROADS Engineer Dorothy Mtenga kuhakikisha wanashirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani katika usanifu wa upanuzi wa barabara za mkoa huo ili ziende sambamba na mikakati na mipango ya uboreshaji wa mkoa, ikiwemo ujenzi wa stendi ya kisasa ya mabasi inayotarajiwa kujengwa Mkuranga. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Pwani.
Jengo la utawala shule ya sekondari Mwandege limezinduliwa na Mheshimiwa Innocent Bashungwa, mbunge, waziri wa ujenzi, leo tarehe 23 mwezi wa 10 2024.
Nishukuru kwa heshima hii ambayo mmenipa ya kuzindua jengo la utawala kwenye shule yetu hapa, shule bora kabisa inayopendeza, shule ya sekondari ya Mwandege. Kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa waziri, pacha wangu Mheshimiwa Abdallah Ulega. Nimetembelea jimbo lake la Mkuranga, kata mbalimbali. Hakika mbunge wenu anawatendea haki kwa kufuatilia maendeleo na kusukuma maendeleo ya wilaya ya Mkuranga. Na sisi tumhakikishie Mheshimiwa Waziri Abdallah Ulega tutaendelea kushirikiana naye. Haya mabarabara amekuwa akipiga hodi sana Wizara ya Ujenzi. Barabara hii na foleni ambayo iko pale daraja la Mzinga kuanzia rangi tatu kwenda mpaka huko Mwanambaya ambapo amekuwa akiomba tuipanue barabara ili wananchi wasipate adha ya kuingia mjini na kutoka mjini. Mbunge wenu Mheshimiwa Waziri Ulega anafanya kazi kubwa sana. Mimi nimefanya naye, tulishawahi kufanya kazi wote wizara moja, nikiwa waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, yeye alikuwa ni naibu waziri. Ni mbunge mchapakazi ambaye anawapenda sana wananchi wake. Hongereni sana kwa kupata mbunge mchapakazi, mwakilishi wenu ambaye anafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Mkuranga inasonga mbele kwa maendeleo. Na sisi tumhakikishie tutaendelea kumpa ushirikiano. Nimefungua hii jengo la utawala. Nishukuru Mheshimiwa Rais kwa mapesa ambayo anazidi kuyaleta kwenye sekta mbalimbali, na nipongeze halmashauri imefanya kazi nzuri ya kutumia mapato ya ndani kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais ya kuimarisha miundombinu katika sekta ya elimu, sekondari na shule za msingi, na mmeonyesha mfano mzuri wa kutumia mapato ya ndani kufanya kitu ambacho kinaonekana. Kwa hili naomba nikupongeze Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri na Mheshimiwa madiwani na mkurugenzi, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hongereni sana. Nimalizie kwa kuwaomba walimu muendelee kuchapa kazi. Tunapongeza kazi yenu nzuri ya kuandaa taifa letu la kesho. Mnaona namna ambavyo Mheshimiwa Rais anawajali kwa kujenga jengo la utawala, mnafanyia kazi kwenye maeneo mazuri, lakini vile vile hata watoto sehemu ambazo mlikuwa mnazitumia madarasa kama ofisi, na wenyewe wamepata sehemu ya kujifunzia. Kwa yote haya mazingira mazuri ya kufundishia na mazingira mazuri ya kujifunzia ni jitihada endelevu ambazo zinaendelea kufanywa na serikali. Tuwashukuru sana walimu kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, na tutaendelea kufanya kila hali. Hii shule ya Mwandege na hii master plan tulizozitaja, kwa kweli mambo hayo yatakapofanyika na nyinyi mkiwa mnafundisha hapa, na hata wengine watatamani waje wafundishe kwenye shule ya sekondari ya Mwandege. Kwa nyinyi ambao mko hapa, muendelee kujivunia na kuendelea kuchapa kazi, mambo mazuri yanakuja mbele ya safari. Tumeangalia barabara ambayo mkoa na wilaya mmetuomba kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Waziri Ulega, Barabara ambayo inatoka Vikindu kwenda kuwaunganisha na Kigamboni, na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa ombi la Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Abdallah Ulega, nimekubali kwamba barabara ile kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tunaenda kuipandisha hadhi itoke TARURA iende TANROADS ili tuwe tunaitengea bajeti kubwa iweze kusapoti jitihada kubwa za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Mkuranga, wilaya ambayo tunaifahamu kama wilaya ya viwanda, na kazi inaendelea vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hilo tunaenda kulifanya. Lakini vile vile tumetembelea barabara ya kuunganisha mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani kuanzia kata ya pale Mwanambaya kwenda Mipeko mpaka kule upande wa Dar es Salaam Mbande. Kuna eneo pale Mipeko tumezindua daraja. Mapesa yaliletwa na Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia TARURA. Tumeona daraja limejengwa vizuri, nimepata fursa ya kulizindua. Nawashukuru sana kwa hiyo heshima ambayo mmenipa ya kuzindua daraja, na changamoto ambazo tumeziona pale tumezichukua tukazifanyie kazi. Tunatambua barabara ile ni muhimu, na kwa vile kwenye mipango ya serikali hapo daraja la Mzinga Mheshimiwa Rais ameshafungua pochi, kuna mabilioni yanakuja kwa ajili ya kujenga daraja la kisasa kabisa pale daraja la Mzinga kuunganisha mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani kupitia wilaya hii ya Mkuranga. Lakini wakati tunaendelea kujenga barabara daraja lile la Mzinga, TANROADS tayari tumeshawaelekeza wafanye usanifu wa kupanua barabara hii. Kama mnavyoona ile barabara ya kule Kimara kwenda Kibaha, malengo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kufungua mikoa ya kusini na kupunguza foleni ya kutoka Dar es Salaam katikati ukiwa unakuja Mkuranga kuelekea Lindi, Mtwara.
Naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miongoni mwa maeneo ambayo wamefanya kazi kubwa ndani ya wilaya hii ni kuboresha sekta ya elimu. Tumepokea fedha nyingi sana za ujenzi wa shule mpya. Hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Waziri, katika kata hii moja tu ya Mwandege tuna shule za sekondari za serikali zisizopungua 3 kwa kata moja. Kwa hiyo hii kazi ni kubwa sana ambayo wameendelea kuifanya, na sisi kupitia mapato yetu ya ndani tumeona ni vyema kuendelea kuboresha kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais kwa kujenga jengo hili la utawala, jengo ambalo limekwenda kuboresha mazingira mazuri ya walimu na kuwapa hamasa na morali ya kuendelea kufanya kazi kama ambavyo wamekuwa wakifanya kazi siku zote. Mheshimiwa Waziri, kazi hii kubwa ambayo umeiona imefanywa na mapato ya ndani ni kazi ambayo tumekuwa tukiendelea kuifanya. Tumejenga vituo vya afya viwili kupitia mapato yetu ya ndani, lakini pia tumejenga miundo mbinu mbalimbali kwenye sekta hizi muhimu za elimu na afya kupitia mapato ya ndani ambayo sisi 60% yote huwa tunaipeleka kwenye shughuli za maendeleo. Mama Samia oye!
Oye. Mheshimiwa Waziri, mradi huu unalenga kuboresha mazingira ya utoaji wa elimu bora katika shule ya sekondari ya Mwandege na wanajamii wote wa Mwandege katika shughuli ya ujifunzaji na ufundishaji. Gharama za mradi. Mheshimiwa Waziri, mradi wa ujenzi wa jengo la utawala katika shule ya sekondari Mwandege umegharimu kiasi cha fedha shilingi milioni 119,997,130 tu. Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Waziri, mradi huu wa jengo la utawala ulianza rasmi tarehe 19 ya mwezi Januari 2023 na ulikamilika mapema mwezi Novemba 2023 na kuanza kutumika na walimu mara tu baada ya kukamilika. Manufaa ya mradi. Mheshimiwa Waziri, kukamilika kwa mradi huu kumewezesha zoezi la ufundishaji na ujifunzaji katika shule ya sekondari Mwandege kuwa rafiki kwa wanafunzi na walimu kwa ujumla, ambapo madarasa mawili ambayo yalikuwa yanatumika kama ofisi hapo awali yaligeuzwa na kutumika kwenye matumizi yake ya kawaida ya kufundishia madarasani. Mheshimiwa Waziri, tunatoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupa hizi fedha ili kuondoa adha ya walimu kukaa madarasani kama ofisi.